Baada ya kufuatilia hayo ya KRA, tuko hapa kukusanya ushuru wa aina yetu. Ushuru wetu ni habari, mapochopocho, makochokocho yaliyomo, makokoyati yote ya kaunti ya Lamu. Tuyapate vipi?
Hata wewe mwenyewe pia naona umevaa kanzu, umefika Amu ukakuwa mwana Amu.
Aha. Aha.
Lakini mengi zaidi, mtazamaji, mwanahabari wetu Bill Otieno amekita ukambi tu maeneo fulani huku Hamu, atakuwa anatujuza mengi kuhusiana na maandalizi ya tamasha ambayo yanaendelea hivi sasa. Kwako Bill.
Kabisa Frida, nipo katika mojawapo wa maeneo hapa Lamu. Ni kwamba ikiwa ni siku ya kwanza ya sherehe hizi za kitamaduni za kipekee hapa Afrika ambazo zinafanyika hapa Lamu, ni watu wameweza kujitokeza pamoja na wanabiashara na wakazi wa hapa wameweza kujitokeza kwa wingi ili kuweza kuja kushuhudia sherehe hizi ambazo zinafanyika hapa kila mwaka. Naam. Na ni kwamba wanabiashara tofauti tofauti pamoja na wakazi hapa wameweza kufika na kuweza kuja kushuhudia sehemu hii ambayo inaonyesha bidhaa tofauti tofauti za kitamaduni. Nitakuwa nikizungumza na baadhi ya wanabiashara hapa waweze kutueleza ni yapi ambayo wanafanya na pia sherehe hizi zinamaanisha nini kwao, kwamba ilikuwa imesitishwa kwa muda wa miaka miwili. Labda kwa majina utueleze unaitwa nani na utueleze leo hii sherehe hii inamaanisha nini kwako?
Jina langu naitwa Mwanasomo Abdalla. Sherehe hii inamaanisha ni utamaduni wa Lamu, na ilikuwa imesisitizwa muda wa miaka miwili hivi, lakini sasa hii mwenyewe gavana wetu Timamy ameamua kuturegeshea tena kutufurahisha, na kila mtu apate kufurahika, apate kujua utamaduni wa Lamu uko vipi na ama waendelea vipi.
Naam, labda ikiwa ni mara ya kwanza tangu janga la corona mmeweza kuruhusiwa kufanya sherehe hizi na kuhudhuria sherehe hizi, ina maana gani kwako? Kuna tofauti yote? Labda unajihisi vipi wewe kama mkazi wa hapa eneo la Lamu?
Wakati ulipoingia corona ilikuwa ni shida sana, kwa sababu hamwezi kujumuika kama hivi tulivyo, ni mpaka kila unapoenda uende ukiwa umevaa mask. Sasa ikabidi hii sherehe ya culture isisitizwe tusifanye, kwa sababu ikiwa tumekutana kama hivi wageni tofauti tofauti kila mahali wameingia, urongo kuambukiza na maradhi ni rahisi.
Naam, shukrani kabisa. Labda tuelezee nini ambayo inaendelea kwa sasa. Tunaona kina mama wanaweza kuzungusha, naona unga, naona mchele pale.
Sasa hii hapa kuzungusha na kusaga, hii huwa ni mchele watiwa kwenye hili jiwe, kisha yasagwa ni unga utatoka. Unga wenyewe ukitoka waweza kupiga kaya nini, vitumbua, mkate wa sinia, mkate wa nazi, vibibi. Yaani badala ya kwenda kwenye mashini zamani wazee wetu walikuwa wakitumia kama hii mawe wakisagia.
Naam. Naam, shukran kabisa. Ni baadhi tu ya wanabiashara hapa katika kaunti ya Lamu. Nitakuwa nikikuonyesha mojawapo wa utamaduni ambapo naona boti tofauti tofauti ya tangu miaka ya zamani. Labda utueleze kwa majina mzee, unaitwa nani? Naona kuna maboti hapa. Labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Hassan Ali.
Hebu nielezee boti hizi zina maana gani? Wewe unaona umezileta hapa na zinaashiria nini?
Hizi hapa ni utamaduni wa Coast unu. Na hizi ukitukua ukiweka kwa nyumba ni show kuonyesha utamaduni wa Coast. Yani kama show kuonyesha ndani ya nyumba ikaonyesha utamaduni wa pwani.
Naam.
Na watalii wanakuja pia, wanakuja wanapanda, wanaenda kusailing, wanaenda snorkeling.
Naam.
Sasa hii ni mfano wake za kuweka show.
Naam, shukran kabisa. Labda kwa sababu ya muda atakuwa na wewe hapa wakati tutakuwa tukiendelea kufuatilia sherehe hizi. Ni kwamba hii nilivyosema awali ni siku ya kwanza ya sherehe hizi. Sherehe hizi zitakuwa hapa kwa muda wa siku 4, tutakuwa kisha siku ya Jumapili, na naibu wa rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kuja hapa kuweza kushuhudia sherehe hizi ambazo zinafanyika mara ya kwanza tangu janga la corona. Ni hayo tu kwa sasa, nitakuwa nikipita pita hapa na pale nikiweza kuangalia yapi ambayo yako hapa katika eneo la Amu, na tutakuwa tukikuletea taarifa zaidi katika taarifa zetu za NTV jioni na pale mwendo wa saa 3. Kwako studio.
Asante sana Bill kwa taarifa yako na kuonyesha tu taswira ya mambo yalivyo katika kaunti hii. Mengi ni saa 1, saa 3 leo, kesho na hata kesho kutwa.